Waandishi wa habari tunaomba mtulie sehemu mlipo. Mheshimiwa Rais ana neno. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa na makatibu wakuu, natambua kuwepo mzee wangu Mzee Malecela, naona amemsindikiza mke wake, na hii inadhihirisha ni namna gani Wagogo watani zangu walivyo na upendo kwa wake zao. Waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mmeapishwa na wageni wote mlioko hapa, kwanza niseme tu kwamba sikutarajia kuzungumza chochote kwa sababu mara nyingi imekuwa ni kawaida ukishamaliza kuapisha basi unaondoka, lakini nimeona leo niseme angalau maneno mawili, nami niungane na wenzangu wote kuwapongeza ninyi wakuu wa mikoa ambao mmeteuliwa katika nafasi ya ukuu wa mkoa. Ni kwa bahati mbaya sikuwauliza, labda hilo ndio mnaweza mkanisamehe, lakini tumeamua na nimeamua kuwateua ninyi kama wakuu wa mikoa nikiamini kwamba mtaniwakilisha vizuri mtakapokuwa katika mikoa yenu. Kwa hiyo niwaombe tu mtakaporipoti katika mikoa yenu, na hasa kwa kutambua ninyi ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika mikoa yenu na mnatuwakilisha sisi tulioko huku, mkatimize wajibu wenu bila kuogopa. Nilitegemea labda wengine mngekataa kuja kuapishwa, lakini kwa sababu mmekubali na mmesaini hapa, kwa hiyo mmeshaingia kwenye mtego wa kwenda kufanya kazi, na mimi niwape pole kwa sababu mnakwenda kufanya kazi kweli kweli. Mkasimamia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi kutatua kero za wananchi, mkazitatue ninyi. Haiwezekani waziri mkuu au makamu wa rais au mawaziri au mimi, kero inajulikana mkoani na wewe upo. Hii itadhihirisha kwamba umeshindwa kufanya kazi. Nataka mkawajibike kweli kweli, na mimi nimeona niwaambie right from the beginning kwamba mnakwenda kufanya kazi ili mkatatue kero za wananchi wetu. Lakini pia katika maeneo ya mipakani pamekuwa na mazoea. Ukienda Kagera, kama ni msafiri wa basi lazima asindikizwe na polisi. Geita hivyo hivyo, Katavi hivyo hivyo, Kigoma hivyo hivyo. Haiwezekani kwa nchi ambayo imejitawala kwa zaidi ya miaka 50 raia wake wanaposafiri lazima wasindikizwe na polisi. Kusindikizwa na polisi maana yake hakuna usalama. Nimeteua watu ambao ninafikiri watasimamia wananchi wasiendelee kusindikizwa na polisi. Ulinzi ukaimarike, watu watembee katika nchi zao wakiwa salama.
Nitashangaa sana Meja Jenerali Mustafa Kijuu ambaye umekuwa ukihendo infantry katika nchi nzima ya Tanzania ukashindwa kusimamia mkoa wa Kagera na watu wakakae bila amani. Ninajua uwezo huo unao. Kwa hiyo mkasimamie ili kusudi kwenye nchi yenye amani wananchi wake watafanya kazi vizuri. Lakini pia niwaombe wakuu wa mikoa mkasimamie katika maeneo yenu watu wetu wafanye kazi, hasa vijana. Haiwezekani katika nchi hii kijana unamkuta anacheza puru saa 2 saa 3, halafu walioko mashambani ni wazee na wakina mama. Watanzania wafanye kazi. Kama hawawezi kufanya kazi kwa kuambiwa, wafanye kazi kwa lazima, kwa sababu kama amezoea kukaa kila siku ni kucheza, shika pelekeni kwenye makambi wakalime kwa nguvu. Akitoka kule atatoka ameshazoea kwamba asiyefanya kazi na asili. Nataka Tanzania katika awamu yangu pasitokee mahali mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anaomba chakula, wakati mkuu wa mkoa upo, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, anakuwa ni wa kwanza kuwahi kwenye vyombo vya habari, tunahitaji chakula, wakati katika mkoa ule ule wapo watu ambao wamezalisha vyakula vya kutosha. Hii inadhihirisha kwamba kuna watu ambao hawakusimamiwa vizuri. Kwa hiyo mkasimamie watu wafanye kazi. Lakini lingine ni waombe wakuu wa mikoa, mkasimamie halmashauri zetu. Hakuna mahali ambapo kuna uozo kama kwenye halmashauri zetu. Mfano mdogo tu ambao tulituma watu wachache kwenda kufanya utafiti katika mkoa wa Singida na Dodoma. Katika payroll ya mishahara ya mwezi wa 12 na wa kwanza, niliwatuma vijana kule mwezi wa pili. Katika mkoa wa Singida na Dodoma, katika wafanyakazi ambao wako zaidi ya 26,900 katika halmashauri 14, walifanya zoezi kwa wafanyakazi 26,000 na ushee hivi katika halmashauri 14. Katika halmashauri 14 zile palikuwa na wafanyakazi hewa 202. Wapo watu waliokuwa wanalipwa mshahara ambao wameshakufa. Wapo watu wanaolipwa mshahara ambao wamefungwa. Wako watu wanaolipwa mshahara ambao wameshastaafu. Lakini 202 wanalipwa mshahara. Watu zaidi ya 3,500 wakati zoezi hilo likifanyika hawakufanyiwa, kwa sababu wengine walikuwa wanaruhusa, wengine wako masomoni, wengine walikuwa wanaumwa, wengine walikuwa watoro. 3,500. Data kamili ngoja niisome hapa, ninayo desa yangu hapa. Watumishi ambao hawakuwepo kazini walikuwa 3,320.
Ambao wale hawakujulikana, wengine wameomba ruhusa, wengine wako hospitalini, wengine na kadhalika. Lakini 202 walikuwa wanalipwa malipo hewa. Kwa maana nyingine, walioacha kazi walikuwa 6, waliokufa na kufungwa walikuwa 27, waliofukuzwa walikuwa 8, wastaafu walikuwa 158, waliokuwa likizo bila malipo walikuwa 3, na hivyo kufanya idadi ya watu 202. Ukichukua kwenye halmashauri 180 tulizonazo, ukafanya hesabu rahisi ya inayoitwa cross multiplication, unakuta kama halmashauri zote ndiyo trendi ni hiyo, maana yake kuna wafanyakazi 2597.14 ambao ni hewa. Ukiashumu kwamba wanalipwa mshahara wa average ya milioni moja moja, kwa sababu wako wengine mshahara ni mkubwa zaidi, maana yake tunapoteza bilioni 2.5 kila mwezi za mishahara hewa.